Nilikuwa nataka kumuuliza, wewe unatuambia mambo ya ufisadi. Wewe kampeni yako inalipwa na watu wakora wa Kemsa, wale walioibia Wakenya bilioni 15. Alafu mkatudanganya ati sijui wezi wa Kemsa watashikwa baada ya siku 21. Leo ni miaka 3 hawajashikwa, kwa sababu ni marafiki zake, kwa sababu ni watu ya familia yake, kwa sababu ni watu ambaye wanafanya kazi na yeye. Mtu ambaye hawezi kushika wezi, mtu ambaye kampeni yake inalipiwa na wale wakora waliiba pesa ya wananchi, anaweza kupigana na ufisadi? Si ni ukora ya bure? Wakati alisikia niko na maswali ya Kemsa, aliingia kwa msituni akatoroka. Hakuja because I was waiting for him. Nyinyi mnanielewa jameni? Watu wa Makueni, please. Na wauliza, nimekuja hapa kusimama mbele yenu kuwaomba mkubali tutengeneze serikali ambayo itafanya kazi ya Wakenya. Mtakubali tutembee pamoja? Makueni mtakubali? Kaiti mtakubali? Sisi tumekuja jameni kuomba. Na sikizeni. Nimekuja pia kuwaomba mkubali huyu mzee tupeleke nyumbani. Sikia, huyu mtu amesumbua hii nchi miaka nyingi. Si mnajua alisumbua ile Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Si alikuja akasumbua Kibaki. Mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara sijui anamuuliza nini. Ndio huyu amekuja akakoroga Uhuru. Huyu ambaye mimi nilimsaidia mpaka akakuwa president. Mpaka leo Uhuru ajui nani alimsupport, nani hakumsupport. Bei ya unga ndio ile imefika 230. Bei ya mbolea ndio ile imefika karibu 7,000. Amekoroga Uhuru, hajakoroga Uhuru? Ndio huyo amekuja akahangaisha hata Kalonzo. Kalonzo amesaidia huyo mtu miaka karibu 15. Si kweli? Si Kalonzo alisaidia yeye 2013? Si Kalonzo alimsaidia 2017? Imagine kufika 2022 ati anauliza Kalonzo, jina yako ni nani? Unasikia? Hiyo ni ukora ama si ukora? Imagine ati anapeleka Kalonzo kwa interview. Ati wewe uweze kuwa deputy yangu, enda kwanza ufanye interview. Haya, Kalonzo amefika kwa interview. Jina yako? Kalonzo Musyoka. Wapi kitambulisho? Anatoa umesoma? Wapi makaratasi ya kusoma? Sasa hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau ama si madharau? Amezungusha mtu yetu mpaka siku hizi mnaona nywele ya Kalonzo imeisha kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaishwa na hii mtu. Tafadhali watu wa Ukambani, mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani awache kusumbua watu. Hiyo mtu ya kitendawili nishamtumia information, nimemwambia mwaka huu hatuwezi kukuruhusu ung'oe reli, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kuleta fujo na huwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi wheelbarrow mpaka Bondo. Ama nyinyi mnataka aendelee? Mnataka ang'oe reli? Mnataka apange maandamano? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende akingoja ama aende akiendanga?